Ah, wewe mwenyeji wa Kagera?
Ehe.
Eh bwana.
Ehe.
Kwa kina Rutashobia.
Uko huko.
Sasa tusitaje mengi zaidi, wengine wakaambiwa kurudishwa pasipoti, maana origin yenu pia huwa pia inaleta tashwishi sana. Sasa bwana, nimefurahi kukuona, lakini pia karibu kwenye The Buzz.
Nashukuru sana
Ya,
Ya leo bwana
sana.
karibu sana.
tumeweza kutembelewa na Neema Balige, so na wimbo wake ule bwana, hongera sana by the way.
Asante. Ah, namtukuza Mungu, asante.
Umeona ya hongera sana kwa ule wimbo. Nyimbo ni nyingi. Hivi mpaka sasa unazo nyimbo ngapi?
Ziko nyimbo tatu.
Tatu tu.
Okay.
Ehe, mbili ni audio, alafu hii ndo video ya kwanza kuitoa.
Ya kwanza kabisa. Unaona, kwa sababu itakuwa the first time. Hebu naomba uniambie wewe umezaliwa wapi na majina yako kamili na umesoma wapi? Up to date.
Oh, okay. Kwa majina naitwa Neema Emmanuel Balige. Mimi nimezaliwa hapa Dar kama nilivyosema.
Okay.
Ndio.
Na nimeishi hapa kwa sababu wazazi wangu pia wamekuwa wakiishi hapa, walikuwa hapa kikazi.
Okay.
Kwa hiyo nimezaliwa hapa hapa Dar. Nimesoma hapa hapa Dar pia kuanzia shule ya msingi. Nilikuwa Tabata, shule inaitwa St Mary's, nikamaliza hapo, nikaenda sekondari. Hapo ndo kidogo palibadilisha mazingira, nikaenda Bagamoyo, shule ya sekondari inaitwa Marian.
Okay.
Baada ya hapo nikamaliza, nikarudi tena Dar, nikasoma chuo inaitwa Herbert Kairuki.
Okay.
Eh bwana.
Kairuki HKMU, okay.
Nilikuwa nasomea udaktari.
So wewe ni daktari by professional.
Mimi ni daktari.
Bwana, sasa hivi tasnia ya uimbaji wa nyimbo za Injili inakuwa na madaktari wengi sana.
Wengi sana ise.
Ni kama vile mmeambizana au?
Yaani ni neema tu.
Ni neema ya Mungu.
Neema tu.
Sababu kuna mmoja alinukuliwa anasema kwamba mimi bwana, mimi nimeamua kusoma udaktari ili kwamba kuondoa ile bias kwamba madaktari huwa hawamtumikii Mungu.
Yeah.
Umeona kwamba mimi niliamua kuchukua kabisa masomo ya udaktari ili kwamba awepo daktari ambaye anamjua Mungu na tena ni mwimbaji. Kwa hiyo ndio kitu alichoamua kuweza kukifanya.
Safi kabisa.
Sijajua kwa upande wako wewe ilikuwaje mpaka ukasoma udaktari na bado unapenda kuimba?
Yes, nasema ni wito. Maana mi niseme nilikuwa napenda uimbaji hata kabla ya kupenda kutaka kuwa daktari.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo uimbaji ilikuwa kabla. Mimi nilikuja kufanya maamuzi au niseme nilipata ile passion ya kutaka kuwa daktari nikiwa sekondari ile namalizia malizia form 4 ile.
Okay.
Ndio katika kile kipindi cha kumaliza form 4 ndo nikapata utulivu. Mungu akasema na mimi zaidi katika kuelekea kwenye udaktari.
Okay.
Okay.
Yeah, lakini uimbaji nilikuwa ni passion toka nikiwa mtoto.
Ndoto yako ilikuwa ni kuimba.
Nilikuwa napenda sana kuimba sana sana sana.
Nice, eh?
Yeah.
Okay. Na umezungumza hapo, naona shule ambazo umepitia kidogo ni shule kubwa kubwa, na Kiingereza chako aisee sio cha nchi hii.
Namshukuru Mungu.
Yaani kuna wakati mtu anaweza akakusikiliza akajua ni mtu fulani hivi, na unatumia sana Kiingereza of course.
Na sio hivyo. Na baadhi kwenye nyimbo zako nyingi. Yes.
Na hizi pia ni mazingira pia ambayo nimezungukwa nayo. Kwa sababu sawa nyumbani naongea Kiswahili, lakini unakuta mara nyingi marafiki ambao wamenizunguka Kiingereza kingi, lakini pia katika kukua unajua ile unaangalia katuni nyingi na vitu kama hivyo, Kiingereza Kiingereza, Biblia naisoma kwa Kiingereza,
Okay. Yeah. Okay. Okay.
Okay.
kanisani tunawasiliana kwa Kiingereza, services ni za Kiingereza, kwa hiyo unakuta Kiingereza mara nyingi, kwa hata Kiswahili ndio maana hata ninavyokitumia unaona kabisa wakati mwingine nakitafuta.
Yeah.
Lakini yeah, natumia lugha zote mbili.
You're walking the blessings of the Lord.
Hallelujah.
Miongoni mwa nyimbo ambazo pia zimefanikiwa kuwavusha wengi sana.
Amina, tunamshukuru Mungu.
Ilikuwaje ile idea? Hebu niambie.
Walking in the Blessings ilikuwa ni mwaka 2018.
Okay.
2018, okay?
Mwishoni pale nikawa nimemaliza chuo, nikawa nakaribia kuwa na graduation. Niko na mzee wangu na mdogo wangu, tuko tunamtazama mtumishi anaitwa TD Jakes.
TD Jakes, okay?
Sasa mtumishi alikuwa anahubiri kitu kuhusiana na blessings.
I know, yeah.
Sasa akawa ameelezea kiundani sana, tulikuwa mimi na baba yangu na mdogo wangu wa mwisho. Kwa hiyo kuna kitu alikuwa anaelezea kuhusu kutransfer blessings kutoka kwa generation moja kwenda nyingine.
Okay.
Kama Yakobo alivyo transfer blessings kwa wanae wale 12. Kwa hiyo hata baba kuna kitu alikuwa amekipick pale. Sasa ni kitu ambacho babangu hajawahi kufanya kabisa. Baada ya mtumishi TD Jakes kuhubiri akasema kwamba yani kama kuna baba hapo unaweza uka lay hands kwa watoto wako. Babangu akanichukua mimi na mdogo wangu wa mwisho akatuwekea mikono. Nilishtuka sana siku hiyo.
Okay.
Sasa baba alivyoniwekea mikono pale mimi na mdogo wangu. Sijui kuhusu mdogo wangu, lakini kwa upande wangu mimi sikuachwa salama. Yaani kwamba nilijikuta baada ya pale niko kwenye modi ya kuomba sana. Kuna sijui ni nini babangu alikuwa anakisema yeye na Mungu, lakini baada ya pale yani mpaka nikawa natetemeka. Nilivyotoka pale chumbani Nikaenda nikajikuta naomba sana, alafu kuna wimbo unaimba sana, I'm walking in the blessings of the Lord. I'm walking in the blessings of the Lord.
Okay. Mm.
Mpaka nikasema mimi nina tabia nikipata wimbo ninapenda kuchukua simu yangu
Mm.
Una rekodi.
nina rekodi ili nisisahau.
Okay.
Sasa nikachukua simu yangu nikaweka hapo pembeni.
Mm.
Kwa imani tu nikaanza kuimba I'm walking in the blessings of the Lord.
Of the Lord. Okay.
Hivyo hivyo. Nikaanza mpaka na kile kipati, oh, oh, I'm walking in the blessings of the Lord. Sasa sana sana nilipata tu iko kisehemu. Hizi verses zilikuja siku yenyewe kurekodi, ndio hizo verses zikapatikana.
Mm. Okay.
Hiyo nayo ilikuwa ni story nyingine.
Bwana, pole sana.
Yeah, namshukuru Mungu ndivyo wimbo ukapatikana siku hiyo.
Una ukaribu gani sana na babako?
Sana kwa kweli mimi na babangu ni marafiki kwa kweli. Yaani mimi ndo mtoto wa kike peke yangu nyumbani.
Marafiki.
Mimi ndo first born afu na wadogo zangu wawili wa kiume.
I see.
Kwa hiyo mimi na baba tuko watatu.
Kwa ujumla mko watatu. Okay.
Mnaitwa daddy's daughter.
Daddy's daughter. Yaani hivyo, kwa hiyo tuko karibu sana na baba sana.
Mm. Okay. Na pengine familia yako kwa ujumla wana mchango gani katika hii huduma yako mpaka sasa?
Mchango mkubwa sana. Yaani niseme kati ya supporters wakubwa sana kwenye ministry, naweza nikaweka top ni baba na mama.
Mm. Baba na mama, okay.
Wananisupport sana sana sana. Ni kati ya vitu ambavyo yani hata baba kwa mfano hata kama ni YouTube yani anafuatilia kwa karibu sana, mpaka kuna siku aliniambia sasa hivi una viewers sijui, yani mpaka akataja idadi exact.
Mm.
Nikasema baba unafuatilia hata kuliko mimi.
Ukaona ni jinsi gani ambavyo wanafuatilia.
Yuko serious.
Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ananisupport sana.
Okay.
Na pia ni mtu ambaye ananielezea kama unajua kuna wale watu ambao wanakuevaluate pia katika kujenga.
Mm. Yeah, kabisa.
Ananiambia kabisa okay, wimbo wa kwanza ulituma audio lakini quality yake ilikuwa ya pili ukajitahidi ukaweka hata rangi nini nini. Hii ya tatu naona umeongeza juhudi.
Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anani-inspire, ni mtu ambaye ananisaidia sana.
Okay.
Hata mama pia katika maombi, katika kunishauri, ni watu wa karibu sana, ananisaidia sana.
Mm. Okay.
Bwana, mimi kwamba naweza nikasema kwamba The Blessing of the Lord ni miongoni mwa nyimbo nzuri ambazo mimi nimetokea kuweza kuzisikia.
Mo, namshukuru.
Lakini pia tone iliyotumika mule ya imekuwa nzuri sana.
Yeah, kabisa.
Lakini sema ina maneno mengi sana ya Kiingereza.
Mm.
Kuna siri gani hapo? Sababu wengi wanatakiwa kubarikiwa na wewe mama. Language.
Language. Na hiyo ni kati ya vitu ambavyo nilikuwa nimeviconsider sana mpaka nilikuwa pia na battle. Kwa sababu huu wimbo mara kabla sijautoa video au kurekodi kama audio, mara ya kwanza kabisa niliuimba Morogoro.
Okay.
Okay.
Niliuimba, kuna event fulani hivi tulikuwa tuna ibada fulani tuliandaa tukiwa Morogoro. Morogoro nilienda nilienda katika hii taaluma ya udaktari.
Okay.
Kuna baada ukimaliza chuo unaenda internship.
Yes.
Sasa internship nilikuwa Morogoro hospitali.
Mm, mm. Maanake ni baada ya kumaliza chuo ndo ulienda.
Kwa hiyo Morogoro hospitali.
Okay. Mm.
Kwa hiyo nilivyokuwa huko mpaka kuna kipindi nilikuwa ninajitahidi kuimba katika Kiswahili.
Okay. Wimbo ule ule.
Natembea katika baraka za Bwana.
Ukaona kama huendi hivi.
Yani iligoma. Kwa hiyo, yani unaona kabisa unailazimisha rohoni, yani hata Roho Mtakatifu anakuona hapana.
Mm. Inakataa kabisa yani unaona bado yani kuna kitu nakitaka hapa.
Kwa hiyo nilivyokaa katika utulivu na Mungu na nini, lakini nikaona Mungu kusudi lake ni wimbo utoke kwa Kiingereza.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo strictly Kiingereza. Kwa hiyo kwa sababu ilikuwa ni kusudi la Mungu, ilibidi niheshimu.
Okay.
Lakini mzee wa siku anajua kwa nini kitu fulani kiwe namna hiyo.
Mm.
Okay.
Yeah, exactly.
Na maana mimi nilikuwa naangalia mazingira kwamba wanaonizunguka wengi, Kiingereza kidogo inaweza ikawa changamoto kuelewa.
Ikawa ni changamoto kidogo ya.
Na sisi tunatamani sana kwamba nyimbo tunazozitoa zipate kuwafikia watu na zipate kuwahudumia.
Ya
Sasa
Ya kuleta impact.
watu wapate kabisa.
kama hawaelewi lugha inakuwa changamoto. Lakini sasa at the end of the day ilibidi pia na mimi nijifanyie ile kama kujicancel kwamba sawa, kama Mungu hili ni kusudi lako basi mimi naamini bado itawabariki wengi.
Yeah, ni challenge kubwa. Okay.
Maana mbona kuna nyimbo za South Africa watu hawajui.
Yeah, ni kweli.
Na watu wanaruka nazo.
Watu wanasikiliza.
Yani watu wanaziimba hapa hapa Tanzania hawaelewi Kizulu lakini wanabarikiwa.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo niliamua kuendelea tu kufanya kile ambacho Mungu aliniambia.
Bwana, wewe msikilizaji wa The Buzz on Saturday, Neema Balige huyu hapa hivi. Lakini pia katika wimbo wako Neema bwana, Walking the Blessing of the Lord, ni kuna speech pale ambayo inatangulia.
Yes.
Tell me about that.
Pale kama umenotice wimbo unaitwa Walking in the Blessings afu slash Blessing of the Lord.
Okay.
Sasa ukiangalia hiyo Blessing of the Lord inatoka kwenye Mithali 10:22.
Okay.
Okay.
Ndio verse ambayo nilikuwa ninaielezea hapa kwamba the blessing of the Lord makes rich and addeth no sorrow. Sasa nilikuwa ninajaribu kuelezea kwamba watu wengi tukisikia blessings, si ndio? Kitu cha kwanza kinachokuja kichwani, magari, hela, umepromotiwa kwenye ukazini hapo,
Yes.
Yeah.
bosi kakwambia ninakupandisha cheo.
Na ndio blessing hizo.
Ndio blessings, na ni kweli kabisa.
Yeah, kupata vitu vingi ambavyo pengine unatamani kuvipata.
Kabisa.
Yeah.
Shuleni umefaulu na nini, yani Mungu amekubariki na maisha mazuri, in which hizo ni blessings kabisa.
Maisha mazuri. Yeah. Kabisa.
Sasa kwenye huu wimbo nilikuwa natamani kwamba watu wapate kuelewa kwamba kuna kile ambacho tunatakiwa tukitazame. Si unajua neno la Mungu linasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hivi vingine kwamba tutazidishiwa.
Yes, na mengine. Yes.
Yeah.
Kwa hiyo focus ilikuwa ni katika ufalme wa Mungu na haki yake. Kwamba na kati naupata huu wimbo kuna kitu ambacho kilikuwa Mungu alikuwa ananiambia sana. Inaitwa being back to the purpose, kurudi kwenye kusudi.
Being back to the purpose. Kwenye kusudi ya.
Kwa nini Mungu ametuumba hapa duniani? Kitu gani ambacho Mungu anataka tufanye tukiwa hapa duniani?
Kitu gani tunatakiwa tufanye ya.
Kwa hiyo the blessing of the Lord, pale nasema the blessing of the Lord makes rich.
Okay.
So sisi tunaangalia ile rich, ile yale mambo ambayo tunayatamani kama
Yes.
Yeah, kabisa.
fedha na nini. Lakini kuna kitu ambacho tunatakiwa tukiangalie zaidi ambayo ni the blessing itself, ambayo ndio inakuwezesha kuwa rich. Kwa hiyo the blessing ndo ni wakati nilivyokuwa napata muda na Mungu akanitafsiria kwamba the blessing ni kuwa katika kusudi la Mungu.
Okay.
Ukiwa na the source ya hizo blessings, ndo kitu cha msingi na kitakachokuwezesha kuwa na hivi vingine vyote tunavyovitaka.
Yeah, of course ndio kitu kikubwa sana.
Asante. Hapo hapo sasa mimi kwa kulijua nataka tuimbe, yani iwe fellowship ndogo humu ndani. Leo tutembee katika blessing bwana.
Amina.
Na mimi kwa kulijua yule msikilizaji wa The Buzz, the blessing of the Lord, huyu hapa na Neema Balige yuko ndani ya studio, so tunaenda kuimba. Mama, get ready.
I'm walking in the blessings of the Lord. I'm walking in the blessings of the Lord. As I walk in Him, I walk in light, covering in power, not by sight what I feel, but faith every hour. Where He is, I will be there to do what He declares. Oh, I'm walking in the blessings of the Lord. Everybody say, yeah. Oh, I'm walking in the blessings. Every day and night, I'm walking in the blessings. I thank you, Lord, for your blessings every day. In Him I move, in Him I live, in Him I know I am. I boldly say He lives in me. Yahweh the great I am.
Yeah.
I'm surrounded by His grace, surrounded by His love. Oh, I'm walking in the blessings of the Lord. Yeah, yeah, yeah. I'm walking in the blessings of the Lord. Every morning, night, I'm walking in the blessing.
In the blessing of the Lord. Bwana huyo ni Neema Balige. Mimi naamini kwamba hata kama mtu haelewi, lakini mbona the song kama vile inaimba ndani ya moyo, unahisi kabisa
Amen.
Yeah, kabisa.
kuelewa.
Amen.
Bwana ubarikiwe sana.
Amina. Amina.
Sana sana. Bwana Neema, unajua kuwepo kwenye industry kubwa sana ya, sio industry, I mean ministry.
Mbarikiwe pia. Amina.
This is ministry.
Kabisa. Huduma.
Kwa kweli.
Yeah, na nimeona kitu kimoja unasema kwamba ministering the love of God to the world. Hiyo imekaaje?
Okay.
Yani.
Ministering the love of God to the world.
Yes.
Unajua kila mtumishi anatakiwa kuwa na vitu viwili. Anatakiwa kujua yeye ameitwaje, yani kwamba ameitwa kufanya nini.
Okay.
Yeah.
Sawa, wote tumeitwa, lakini kila mtu ana kitu unique ambacho Mungu amemuitia kufanya
Okay.
Kabisa.
kama mwili wa Kristo. Sasa mimi katika hiyo kipengele cha kwanza ni kwamba Mungu alinipa niseme Bible verse ambayo ndo aliponifunulia kwamba mimi nimeitwa kwa namna gani.
Okay.
Okay.
Na ni Wakorinto wa kwanza sura ya 13, ile kuhusu upendo. Sasa kuna hiyo ni kui break down ni ndefu sana lakini kwa kifupi ni kwamba Mungu aliweza kunionyesha kwamba mimi natakiwa ni minister Lakini zaidi kwenye kufocus kwenye upendo wa Mungu.
Long shot. Okay.
Kuhakikisha kwamba watu wanaelewa kumpenda Mungu ni nini.
Okay.
Yes, na sio nisemeje. Yaani watu warudi katika kumpenda Mungu na kupenda kufanya kile ambacho Mungu anataka tufanye. Ndio maana kama umenotice hata katika wimbo wa kwanza unaitwa Nakupenda.
Nakupenda, yes.
Wimbo wa pili unaitwa Sitaki Toka Hapa.
Sitaki Toka.
Okay.
Bado uko katika kujenga yale mahusiano na Mungu, kurudi back to yani ule ukaribu na kumpenda Mungu.
Yeah, I have that song.
Huu wimbo wa tatu, Blessing of the Lord. Umeona? Kwa hiyo ni katika kutembea katika kusudi la Mungu. Neno la Mungu linasema wanipendao watazishika amri zangu. Wata obey commandments za Mungu.
Kabisa. Yeah.
Watafanya kile ambacho Mungu anataka akifanye. Huo ni mmoja wa namna wa sisi kudhihirisha kwamba tunampenda Mungu. Kwa hiyo nyimbo ambazo pia hata ambazo utakuwa mnaziona zikitoka, naamini kwamba zitakuwa zina relate sana na hapo, kwa sababu ndiko kiini ndo msingi wa namna Mungu ameniita.
Zinazoendelea kuja. Okay. Ndo msingi. Yeah, okay, sawa.
Yeah, ndio maana pale nimeandika ministering the love of God to the world.
Nice, huh? Bwana, mimi niliona hicho kitu nikasema ni kwa nini siweze kukuuliza. Hivi kitu gani ambacho wewe sasa hivi unajishughulisha? Maana umeshamaliza chuo, right?
Yes, nimemaliza chuo.
Yeah, sasa hivi kuna wimbi kubwa la ajira hamna.
Tatizo kubwa.
Mama, au ndo umeingia huku sasa?
Wehe, yani na mwaka, kati ya miaka mwaka jana ulikuwa ni mwaka mgumu sana kwangu kwa sababu kipindi hicho kuna kipindi hapo madaktari wengi tukawa bado hatujapata ajira.
Okay.
Ndo baadaye zile nafasi 1000 zikatangazwa, ndo
Bwana.
Okay.
watu ndo tena ilikuwa mwezi wa sita sita hivi ndo watu wakaanza kwenda makazini. Maana kuna corona, kuna vitu vingi sana vilitokea hapo mwaka jana. Kwa hiyo ilikuwa ni mwaka mgumu kidogo toka nimemaliza chuo na internship. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi niko kazini, ninafanya kazi huko huko Bagamoyo ambako ndo
Okay.
Okay.
ninaishi.
Yeah.
Congratulations.
Ya, ninafanya kazi, ni sifanyi kazi hospitalini, lakini kuna shirika la utafiti ya linaitwa Ifakara, ndo niko huko.
Okay. Ifakara. Hongera sana.
Ya, namshukuru Mungu kwa kweli.
Unaendelea kutembea kwenye blessings.
Haleluya, namshukuru Bwana Yesu.
So
Amina.
Jambo kubwa sana.
bwana, unajua kingine pia Neema, kuna kitu ambacho naamini kila mtu anapenda kufanya, si ndio?
Yeah.
Wewe ulipenda kuwa daktari, lakini pia ulipenda kuwa mwimbaji.
Mwimbaji.
Amina.
That's real good. Lakini kuna tabia gani ambayo inakukera sana kwa vijana wengi ambao unaona hii, yani hata ufanyeje hii haitakufikisha popote?
Kumuigiza mtu fulani, kumuigiza mtu mwingine.
Yaani kufanya kitu anachofanya mtu mwingine.
Yani not being yourself. Yani kutojikubali wewe jinsi ulivyo ukataka kuwa kama mtu mwingine.
Okay.
Hiyo kitu inanikera sana.
Kuiga maana yake tunaweza tukasema, okay?
Kuiga, cause hiyo kitu inanikera sana. Yani sipendi.
Hupendi kuiga. Unataka uwe wewe kama wewe.
Kwani Mungu, yani Mungu ameishiwa kweli na materials za kuwekea wewe, yani mpaka wewe uanze kuiga cha mwingine. Yani hicho kitu kinanikera.
So ni katika kuimba kwako ukuwahi kupata role model hata mmoja? Role model ulikuwa ni wewe mwenyewe?
Hapana. Role model wapo.
Wow.
Wapo na kwa kweli okay. Kuna yule mtu anakuinspire, lakini kuna yani unakuta mtu anaacha sasa yule uhalisia wa yeye ni nani, yani hajitafuti yeye Mungu amemuitaje, anakuwa na copy paste.
Okay.
Sasa mimi nashauri ndio kila mtu anatakiwa kuwa na mtu ambaye anamuinspire, role model fulani ya katika kila kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi kwenye kuimba walikuwepo wengi tu.
Yeah.
Tena nakumbuka nilivyokuwa sekondari sana sana ilikuwa ni Angel Benard.
Okay.
Okay.
Kwa sababu pia nilimuona live, alikuja shuleni kutoka hapo yani. Tena kuna wakati sasa na mimi huyo huyo nilikuwa ninamuiga Angel Benard.
Okay. Kwa alikuwa na kuinspire kwa namna moja au nyingine.
Mpaka nikaanza kumuiga kuimba kwake.
Okay.
Nyimbo zake nazisikiliza afu naanza kuimba kama yeye.
Okay.
Lakini baadaye ni ndio katika ile kukua na Mungu anazidi kuonesha kwamba wewe kuna namna nimekuita na natakiwa kukua katika vile mimi ambavyo nimekuita ukue.
Kwa unazidi kuelewa namna gani ambavyo. Yeah. Exactly.
Kwa hiyo nikaacha hiyo. Lakini bado ni mtu ambaye ni role model. Ninapenda sana anavyoimba na wengine wengi sana ndani na nje ya nchi.
Okay.
Kwa maana yake baada ya kube inspired ulikuja ukafikiria mwenyewe kwamba inatakiwa niwe mimi kama mimi sasa. Na nafikiri kuna post yako moja ushawahi kuposti, caption yako uliandika hivi: I pray that someday when my time is up, the world will look at my picture and say, yes, indeed she was a phenomenal woman.
Okay.
Hope you wish that too for yourself.
Amen.
Inaonyesha ni jinsi gani bado una malengo yani ya kuwa wewe kama wewe na unaendelea kutembea kwenye zile blessings of the Lord.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwa upande wangu naweza nikasema. Hongera kwa hilo.
Kaka uko roni sana.
Okay, na kwenye ministry unaionaje ministry ya gospel sasa hivi Tanzania?
Kwa kweli ina mwamko. Kwa neno moja ambalo naweza nikalitumia ni kwamba kuna revival, yani kuna mwamko mkubwa sana.
Okay.
Kwa sababu unaona kabisa kwamba watu wengi sana wanathubutu, so ile kuogopa kujaribu.
Okay.
Watu wengi sana unaona wanatuma nyimbo nyingi sana. Kwa mfano kama sasa hivi hata WhatsApp ukiingia, kila siku kuna mtu katoa wimbo anatuma audio, angalia YouTube, angalia YouTube nini nini mpaka na ni kitu kizuri sana. Tunahitaji kufanya hivyo.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ninaweza kusema kwamba watu wanafanya vizuri. Cha msingi tu ni kwamba kila mtu awe unique, aendelee kufanya kile ambacho ameitwa kufanya. Tusigane, tusitake isiwepo competition yani. Maana nimeona pia iko kitu pia kuna baadhi ya wengine unakuta unaona kama ameanza kuwa na hiyo mindset ya ku compete.
Yeah.
Wakati sisi ambao tuko katika ufalme wa Mungu wote tuna lengo moja, kuhakikisha kwamba kile ambacho Mungu anataka kifanyike hapa duniani kinafanyika kupitia nyimbo na vitu ambavyo Mungu ametuwekea ndani yetu. Kwa sasa unakuta vitu kama competition, huyu anakuwa promoted, huyu hapana, huyu yani vitu kama hivyo havitakiwi kuwepo katika mwili wa Kristo.
Okay.
Yeah, lakini namshukuru Mungu kwamba kuna mwamko mkubwa sana sana.
Mkubwa sana.
Na naamini kitaendelea kukua hivi.
Okay, sawa. Sawa. Na pengine umezungumza kwamba una ukaribu mkubwa sana na wazazi, yaani kuna namna fulani wana mchango katika huduma yako na katika maisha pia kwa ujumla. Swali moja kwako nataka nikuulize kitu kimoja. Pengine ukiwa na tatizo wewe kama wewe personal, yani tatizo ambalo labda uko nalo, unajua labda ni linahusiana mambo ya mahusiano pengine au na mambo mengine kama hayo, ni mtu gani wa kwanza kuweza kumwambia kwamba una tatizo? Je, ni wazazi kama ulivyotuelezea kwamba kuna namna huwa wanakushauri, au ni rafiki yako, au ni mtu gani ambaye anakuaga wa kwanza kumpa taarifa ili aweze kukushauri kwa namna moja au nyingine?
Sasa hapo inategemea.
Yani imagine ndo unapata tu tatizo pap, mtu wa kwanza kumtafuta ni nani?
Hapo wanakuwaga tofauti tofauti. Inategemea na tatizo ni lipi.
Inategemeana ni aina gani? Okay, let's say tuseme labda nani sababu labda ambayo inaweza kuwa ni tatizo la mahusiano.
Pasta wangu.
Pastor.
Namkimbiliaga sana pasta wangu, Pasta Nsia.
Na sio wazazi au marafiki labda.
Marafiki. Okay, kuna marafiki wa karibu, lakini mimi mara nyingi sana.
Okay.
Mara nyingi sana sikimbii. Okay, inategemea. So wakati mwingine unakuta ndio kuna marafiki wachache ambao wako karibu unawashirikisha.
Yeah.
Yeah, lakini pasta wangu namkimbiliaga sana kwenye hilo eneo.
Pastor. Okay, ndo ana play part kubwa katika hilo.
Mno, mno, mno.
Ni jambo kubwa sana. Unajua vijana wengi tunachokosa ni kuwa na mtu ambaye ni mentor, eh?
Yeah.
Yaani kitu kikubwa sana kwenye maisha. Unajua ukiwa unaenda hivi hivi unaweza kuwa na mipango sawa, lakini ukiwa na mtu wa karibu ambaye anakushauri, anakumenta kwa namna moja ama nyingine, unaweza ukafanya kikubwa zaidi ya hata katika huduma au hata maisha tu ya kawaida.
Kabisa, kabisa.
Lazima tuwe na watu ambao ya
Nakubaliana na wewe 100%. Kwa mfano kama mimi Pastor Nsia amekuwa nilikuwa nasema nina role model mbalimbali.
Okay.
Sasa pasta wangu pia ni mmoja wapo hata katika huduma. Maana ukiangalia yeye ni pasta wangu pia, lakini hata yeye pia ni mwimbaji.
Sawa sawa.
Yes, kwa hiyo ni mtu ambaye amenilea kihuduma pia sana.
Okay.
Na pia ni mtu ambaye ananishauri sana katika hata maeneo mengine ya kimaisha.
Maeneo mengi ya.
Yeah, kwa hiyo ni muhimu sana kila mtumishi kuwa na mentor.
Ya kabisa.
Unafika mbali zaidi na hata ukikosea kuna mtu akukwambia we tulia.
Zaidi. Na hapa nenda hivi, fanya hivi, utafanikiwa zaidi.
Yeah. Ehe, utafanikiwa zaidi.
Ya.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili yake.
Nafikiri kitu kikubwa sana.
Kabisa.
Okay, msikilizaji wa The Buzz on Saturday. Mimi ni Sam Ernest, nilikuwa na Neema Balige, lakini